Watford kuiponza Aston Villa kukaa katika nafasi ya alama nyekundu ya kushuka daraja licha ya kuwa wanakabiliwa na michezo migumu hapo mbeleni. Unataka kufahamu kwa nini na kivipi? Karibu sana kwenye Sports Update ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula, nguvu kubwa kutoka kwao MBet. Hawa ni nyumba ya mabingwa ambapo sasa hivi mwanamichezo unaweza ukabashiri bila bando ukiwa na mtandao pekee wa Vodacom. Lakini make sure pia unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya SamMisago TV ili kuweza kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Bwana, jana baada ya Liverpool kuvunjiwa rekodi yao ya kuwa kutaka kunasa ubingwa licha ya kumaliza mechi hizo zote bila hata ya kupoteza mechi hata moja. Sasa hii imeletwa na utofauti baada ya Watford, timu ambayo ilikuwa inashika nafasi ya 19, hatimaye kuivunjia rekodi yake Liverpool, majogoo wa jiji hawa ambao wana asilimia kubwa sana ya kuchukua kombe katika msimu huu, hususan katika mechi ambazo zimesalia. Takriban mechi 5 tu zimesalia. Kama Liverpool akifanikiwa kushinda, basi moja kwa moja atatangazwa kuwa bingwa wa EPL kwa msimu huu wa 2019 2020, licha ya kuwa tayari rekodi yake imekwisha vunjwa. Jana alipata kichapo cha bao 3-0 mbele ya Watford pale katika dimba la Vicarage Road Stadium, mabao mawili yakipachikwa na Ismail Sarr raia wa Senegali huyu, baadaye Troy Deeney akapachika bao la tatu kunako dakika ya 72. Liverpool kupoteza mchezo huo huku wakiwa hawaamini wanachokiona, kwa sababu tayari rekodi yao ya kutaka kuchukua ubingwa bila kupoteza hata mchezo mmoja imekwisha futwa. Kwa hiyo amepoteza mchezo wa jana na amebaki Arsene Wenger peke yake na timu ambayo iliweza kuchukua kombe kwa kucheza michezo 49 bila hata kupoteza mchezo mmoja. Hii ni Arsenal Arsene Wenger kwa msimu wa mwaka 2003 2004. Sasa jana kwa matokeo yale, moja kwa moja timu ya Watford imefikisha michezo 28 huku wakiwa na alama 27. Wameshika nafasi ya 17 ambayo ilikuwa inashika na Aston Villa, huku Aston Villa wakisogea mpaka nafasi ya 19, huku ukizingatia kwamba Aston Villa ana mchezo mmoja mkononi. Lakini kama Aston Villa atafanikiwa kushinda, atakuwa na alama 28 na kusogea mpaka nafasi ya 16, huku West Ham wakiwa nafasi hiyo wenye alama 27 tu. Sasa je, Aston Villa kutokana na michezo ambayo inamkabili hapo mbele ataweza kujitutumua na kuweza kusalia katika ligi ya EPL, ukizingatia kwamba michezo ambayo inafuata hapo mbele ni Leicester City, Chelsea, Newcastle United, Wolverhampton, Liverpool ambayo jana imetoka kupoteza mchezo wake. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambazo Liverpool kama akifanikiwa kushinda, basi moja kwa moja naye atakuwa na asilimia kubwa sana ya kutangazwa ubingwa. Kwa hiyo mechi ambazo zinamkabili Liverpool hapo mbele, Aston Villa pia ipo. Nilikusanua back in the days kwamba mechi hii ya Aston Villa na Liverpool haitokuwa na ugumu kama Liverpool akifanikiwa kushinda michezo minne. Sasa ugumu umerudi tena kwa sababu Liverpool hatakuwa tena anacheza show game, bali atakuwa anacheza mechi ili kuweza kupata ushindi mapema na kutawazwa kuwa bingwa, kwa sababu rekodi yake ya kutaka kuchukua ligi ya EPL bila hata kupoteza mchezo mmoja imekwisha vunjwa na Watford. Kwa hiyo siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 4 Liverpool atakuwa pale Anfield kukichapa na Aston Villa, huku Aston Villa bado akiwa na mchezo mgumu sana hapo mbele, anakabiliana na Manchester United, Crystal Palace, Everton, Arsenal pamoja na West Ham United. Hizi ndio mechi ambazo Aston Villa zinamkabili hapo mbeleni. Je, wataweza kufanikiwa kuweza kusalia ligi kuu ya EPL? Kwa sababu jana walikuwa na mchezo wao dhidi ya Sheffield United, kwa sababu mchezo huu ulikuwa postponed, yani umehairishwa baada ya Manchester City leo ataingia katika dimba la Wembley pamoja na Aston Villa katika michuano ya fainali ya Carabao Cup ambayo itafanyika hapo katika dimba la Wembley. Kwa hiyo mchezo huu umehairishwa licha ya kuwa Manchester City naye alikuwa na kichapa na Arsenal. Kwa hiyo Manchester City na Arsenal pia mechi hii imehairishwa kutokana na fainali hii ya Carabao. Lakini tuiangalie Sheffield United ambayo inashika nafasi ya 7 ikiwa na alama 40 tu, huku ikiwa imecheza michezo 27. Kwa hiyo mchezo wa Aston Villa pamoja na Sheffield United, kila mtu ana uhitaji, kila mtu anataka kupata alama tatu, kwa sababu kama Sheffield United atafanikiwa kushinda, basi moja kwa moja atakuwa na alama 43, huku akiwa amebakisha alama 2 tu Kuweza kumfikia Chelsea ambayo ilipata sare ya bao 2-2 mbele ya AFC Bournemouth. Chelsea inashika nafasi ya 4 ikiwa na alama 45, huku Manchester United inashika nafasi ya 5 ikiwa na alama 41, ambapo leo United wanaingia pale dimbani Goodison Park dhidi ya Everton. Kwa hiyo naye United ikifanikiwa kushinda anasalia alama moja tu kuweza kumfikia Chelsea, huku Spurs naye anaingia dimbani dhidi ya Wolverhampton mwenye alama 40 hizo hizo kama alizokuwa nazo Sheffield United. Kwa hiyo kama Spurs naye ikifanikiwa kushinda na Sheffield ikifanikiwa kushinda, basi nafasi zinabaki kama zilivyo. Lakini inabidi ufahamu mwanamichezo kwamba kufungiwa kwa Manchester City basi imekuwa ni faida kwa timu hizi zote, nafasi ya 5 na nafasi ya 6 kuweza kushiriki ubingwa wa Champions League. Kwa hiyo kama Manchester City ataendelea kusalia hapa hapa katika nafasi hii ya pili, yani kumaliza msimu akiwa top 4, basi aliyeshika nafasi ya 5 ataenda kuireplace nafasi ya Manchester City ambayo amekwisha fungiwa na Union of European Football Association UEFA baada ya kukutwa na kesi ya financial fair play, kutumia pesa vibaya katika masala yao ya kisoka. Kwa hiyo UEFA imefungia Manchester City miaka 2 na kuipiga faini ya takriban milioni 24 paundi na laki 9 sawa na bilioni 74 za Kitanzania. Kwa hiyo atakayeshika nafasi ya 5 basi moja kwa moja anakwenda kushiriki Champions League kama Manchester City akimaliza msimu huu akiwa nafasi hizi za top 4. Kwa hiyo Sheffield United ana mchezo mgumu sana na Aston Villa, lakini pia Aston Villa naye anahitaji alama 3 muhimu ili kujitoa katika ile alama nyekundu ya kushuka daraja, kwa sababu tayari amekwisha sogea mpaka nafasi ya 19, huku Watford wakiwa nafasi ya 17, ambayo nafasi ambayo alikuwa anashika Aston Villa. Kwa hiyo ni moja kati ya michezo migumu ambayo tunakwenda kuishuhudia hapo mbele, ukizingatia kwamba Aston Villa hafanyi vizuri katika michezo ambayo tayari imekwisha pita hapo nyuma. Takriban michezo mitatu yote anaonekana kutofanya vizuri, na leo anaingia katika fainali ya michuano ya Carabao Cup. Huku ni moja kati ya timu ambazo zinatajwa kufanya usajili wa pesa nyingi na ni moja kati ya timu 5 bora Uingereza ambazo zimetumia pesa nyingi sana katika usajili wake baada ya kusajili wachezaji wengi na professional. Nazungumzia kina Trezeguet, Pepe Reina, lakini pia namzungumzia Mbwana Samatta, ni moja kati ya wachezaji ambao wametua katika klabu hiyo ya Aston Villa na kuhakikisha kwamba wanaiongezea nguvu ili kuweza kusalia ligi kuu ya EPL. Lakini sasa hivi tunavyozungumza zimebaki takribani mechi 11 kwa Aston Villa ili kuweza kujitutumua na kuweza kutoka katika alama nyekundu. Kwa hiyo kila mchezo ni faida kwa Aston Villa, kila mchezo ni faida kwa timu yoyote ile, ukizingatia kwamba nafasi ya kushuka daraja ni ngumu sana sana sana. Norwich City ana alama 21 huku Aston Villa ana alama 25, Bournemouth ana alama 27. Wote hawa wako katika nafasi tatu za kushuka daraja. Kwa hiyo kila mchezo kwa Norwich, kwa Aston Villa, kwa AFC Bournemouth ni faida kwao. Mbwana Samatta ametua katika klabu hiyo, lakini inabidi ufahamu kwamba kama Aston Villa itashuka daraja, basi moja kwa moja viwango vya Mbwana Samatta vitakuwa havionekani tena akiwa EPL. Moja kwa moja atashuka mpaka Championship. Kwa hiyo inabidi nguvu iongezeke kwa sababu wametumia pesa nyingi sana kuhakikisha wanasalia ligi kuu, lakini naona juhudi zao hazizai matunda kutokana na matokeo ambayo wanayapata Aston Villa sasa hivi. Kwa hiyo inabidi wajitutumue kweli kweli ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wanabaki ligi kuu na kuweza kufanya usajili ambao ni mzuri kuweza kuifanya timu yao kubaki nafasi za juu na kutokuwa katika pressure. Kwa hiyo turudi kwa Manchester United kidogo, ambayo leo pia inaingia dimbani dhidi ya Everton, ambapo pale Goodison Park vijana wa Carlo Ancelotti ni moja kati ya mchezo mgumu ambao unawakabili United, lakini wao wakifanikiwa kushinda leo basi wanabakisha alama moja kuweza kuifikia Chelsea. Na Chelsea naye ameonekana pia kutopata matokeo mazuri, huku Spurs na Sheffield United ambaye ana kiporo na Aston Villa wao pia wanahitaji michezo hii kwa umuhimu zaidi, kwa sababu mwenye kushika nafasi ya 5 kama Manchester City atasalia kwenye top 4, basi moja kwa moja huyu nafasi ya 5 ataweza kushiriki Champions League, kwa sababu Union of European Football Association Tayari wamekwisha fungiwa Manchester City na shirikisho hili la UEFA, licha ya kuwa Manchester City tayari kesi yao imekwisha pokelewa na kuanza kusikilizwa rasmi ili kuweza kufahamu kwamba je, walikutwa na hatia ama la. Lakini kinachoangaliwa sasa hivi kuweza kutafuta nafasi ile ya tano ili Manchester City akimaliza top 4 basi moja kwa moja mwenye kushika nafasi ya tano anapata shavu la kwenda kushiriki Champions League. Vita ya panzi, furaha kwa kunguru. Moja kati ya timu ambazo nimekutajia, Arsenal, Wolverhampton, Sheffield pamoja na Manchester United. Timu zote hizi zinakwenda kukutana na Aston Villa katika mechi 11 ambazo Aston Villa amebakisha za ligi. Basi timu hizi nilizokutajia tatu kubwa lazima akutane nazo Aston Villa. Ni moja kati ya michezo migumu ambayo inawakabili Aston Villa hapo mbele, lakini yote haya yamesababishwa na Watford baada ya jana kupata ushindi wa bao 3-0 na kuionyesha Liverpool kwamba haiwezi kuchukua ubingwa wa EPL bila hata kupoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo sasa hivi amebaki Arsene Wenger, there is only one Wenger ambaye ameweza kuchukua kombe la EPL ambacho kwa kipindi hicho ilikuwa linafanyika kama Barclays Premier League, kuweza kutofungwa hata mechi moja. Mechi 49 zote hizi alifanikiwa kuchukua kombe bila hata ya kupoteza mechi moja. Mtazamo wako nini mwanamichezo? Dondosha komenti yako hapo chini uniambie, je, katika mechi hizi ambazo nimekutajia za Aston Villa wanaweza shuka daraja au wanaweza jitutumua kweli kweli ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo stahiki na kuweza kusalia ligi kuu ya EPL. Mimi naitwa Eid Mola, nitakufahamisha kadri siku zinavyokwenda na kadri mechi ambazo zinafuata. Je, wapo katika nafasi mbaya au nafasi nzuri? Najua Tanzania wengi sana wanamwombea dua Mbwana Samatta aendelee kucheza ligi kuu ya EPL. Sasa wamesalia ligi kuu, je, watashuka ligi kuu? Moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi wanaviwaza sana uongozi mzima wa Aston Villa. Mimi nitaendelea kukupa updates zote za kimichezo ambazo zitakuwa zimetokea hapa nyumbani na kwingineko ulimwenguni. Make sure unakuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kufahamu mengi zaidi ambayo nitakuwa nimekusogezea. Langu jina ni Eid Mola, nguvu kubwa kutoka kwao MBet. Hawa ni nyumba ya mabingwa.